Wito ilikuwa kutoa maelezo kuhusu uraia wangu. Kwa hiyo mahojiano yote yamekuwa na besi kuhusiana na uraia. Kwa maana nyingine, ni kutoa maelezo ambayo yanaweza kuhakikisha kwamba mimi ni raia wa nchi hii. Sasa Biblia inasema katika Mithali 28 mstari wa kwanza, mwovu anakimbia hata hajafatwa na mtu, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Sasa mimi sina uovu wote, mimi ni raia wa nchi hii. Kwa hiyo nimetoa maelezo yote ya kina ambayo yako wazi kabisa kwamba mimi ni raia wa hapa, na
Ni kwa nini?
kwa maana kwamba safari zilizopita za awali ilikuwa sio hivi kama hivi nimekuja kutoa maelezo hivi. Wakati ule walikuwa naenda wenyewe kufanya utafiti kule kwangu kijijini, na wamefanya hivyo mara kadhaa. Nakuta ndugu zangu walikuja hawa, walikuja hawa, walikutuuliza, wanakwenda wanauliza, wanakuta wanajiridhisha kwamba huyu ni mtu hapa hapa, alafu nakuwa nayasikia tu. Lakini safari hii sasa ndio imekuwa mara
Ambavyo umetakiwa uvilete labda kuonyesha, maana kama juzi tumeona kuna mwanafunzi yule Nondo aliambiwa alete kadi yake ya kuzaliwa bibi yake, mamake mzazi. Je, wewe kwa upande wako imekuwaje?
Ndio walizungumza, je, una cheti cha kuzaliwa? Uzuri mimi mjuaji, kwa hiyo nikawaambia mambo ya birth certificates hapa, historia ya birth certificates katika nchi yetu kabla ya uhuru, hata baada ya uhuru. In fact mwaka 1981 Julai ndipo kulikuwa na major project ilianzishwa kwa tena pilot districts kama sita tu ndio wakaanza kufanya hiyo birth certificate katika wilaya sita tu mwaka 1981 Julai. Kwa hiyo ni vitu vigeni kidogo katika nchi yetu. Miaka ya zamani sisi tumezaliwa, kama nimezaliwa mwaka 1955, nyakati hizo birth certificates hazikuwepo, achilia mbali kwa baba, kwa mama. Hata ukizungumza kwa watu wanaofahamu historia ya birth certificates katika nchi yetu, hicho kitu hakipo kwa miaka ya zamani.
Na pengine nini unadhani kinafanya idara ya uhamiaji iwe na hofu hadi kuanza kuchunguza uraia wako?
Kwa kweli wamekuwa rafiki kama hivi katika mahojiano, sawa, na ni kazi yao, sawa, lakini wakati mwingine inaleta shaka kidogo, ile timing. Kwa nini sasa? Umeona ile kwa nini sasa ndio kidogo inaleta shida kidogo, na hasa ukizingatia kama ikiwa hivi, kwa mfano kama mimi mwaka 1974 baada ya shule za sekondari, nyakati zile bado ukimaliza kidato cha sita, kwa mujibu wa sheria unatakiwa kwenda katika jeshi la kujenga taifa. Sasa mimi nilijiunga na jeshi la kujenga taifa, inaitwa wakati ule Operation Ukombozi 1974, manake ni miaka 44 sasa. Nimeenda kuwa trained kama mwanajeshi, maana hiyo miaka 44 nimepita. Leo sasa ndio naanza kuzungumza stories za uraia. Unaona, haionyeshi kama kuna very good organization. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuona kwa nini sasa, hilo ndio inaleta shida kidogo, pamoja na kazi nzuri hii ambayo ni kawaida yao, ni kazi yao, lakini ni rahisi kuimply kitu fulani kingine.
Kitu gani baada ya mahojiano sasa, kipi ambacho kinafuata?
Sasa hivi wamechukua passport yangu na wamesema sababu ya kuchukua passport kwa sababu kule itakuwa rahisi kupata details za affidavits, affidavits za ambazo zinatakiwa katika maelezo, na nimetoa details za passport zangu nne. Nimekuwa na passport nne katika kipindi chote hiki, na kila kitu kile nimetoa kuhusiana na passport hizo, na ndicho hicho ambao wamebaki nacho.
Labda kuchukuliwa kwa passport ina maana kwamba haikupi fursa wewe kusafiri nje ya nchi.
Ndio, lakini wamesema ni kitu ambacho kinaweza kuchukua siku moja mbili tu, na wanataka kuangalia tu katika mafaili ili kupata hivyo vitu vingine vya affidavit.
Si wewe pekee ambao umekuja kuhojiwa hapa. Hivi karibuni tumeshuhudia mwanafunzi pia amekuja kuhojiwa swala la uraia. Askofu Niwemgizi Ngara Rulenge kule alihojiwa na wengine wa aina fulani wamekuwa wakihojiwa. Kwa nini nafikiri Una wito wako kwa mamlaka hiyo?
Ndio hii kidogo inaleta shida, na ndio maana unaona inaleta kidogo tashwishwi. Kwa nini sasa? Kwa nini baada ya hiki au kile ndio mahojiano yatokee? Kama ni fimbo sasa, kama inatumika kama fimbo inapoteza maana. Kama ikiwa uhamiaji, hata TRA kwa mwanzoni tulikuanzia, hivi vitu ni vitu vizuri, lakini vikiwa vinatumika kama fimbo itakuwa si kitu kinabadilisha ile maana yake. Na kwa nini mtu anaweza kuwaza kama hivyo? Ni pale ambapo ile timing kama hivi sasa, hii kitu kwa nini kinatokea hivi? Naona utaona umetaja Nondo, umetaja Niwemugizi, utaona line zote zinafanana. Ungetarajia tu kwamba sasa ingekuwa ni zoezi la watu wote tu sasa, ili kucheki na kuthibitisha, ingeeleweka zaidi. Lakini hiyo fulani fulani fulani. Sasa mimi ninachoweza kusema tu, ndio maana nasema mwenye haki ni jasiri kama simba, kwa maana kwamba kama hakuna uovu, kama hakuna chochote kilichofichika, mimi huwezi kuniambia sio raia wa hapa. Ukiniambia sio raia wa hapa, itabidi uniambie ni raia wa nchi gani na nchi gani, na itabidi unipe proof kwamba ni raia wa nchi ya kule. Lakini kabla ya kujenga issue, unajua wenzetu katika nchi nyingine mtu anasema I'm proud of my country, I'm proud of my nation and so forth. Tungejaribu kujenga zaidi ile hali ya mtu mpaka anafikia mwenyewe kuwa ana furaha na nchi yake, ana enjoy kuwa katika nchi ile. Anaona fahari kuitwa raia wa mahali fulani. Ukishafikia mahali pa namna hiyo, hata ukizungumza wewe sio raia, wewe sio raia, kwa sababu si vitu vya afya hivi. Sioni kama kuna afya katika masuala ya namna hii. Na zaidi sana pale ambapo inatokea sasa watu wengi ni laini ile la mipakani, na mipaka hiyo inahusiana na Burundi, inahusiana na Rwanda, huko ndo kunaleta fujo. Ni vigumu kusikia watu wanahojiwa wa Dodoma, hata maeneo mengine labda ya Songea usikii sana vitu vya namna hiyo, Kilimanjaro usikii sana vitu vya namna hiyo. Kwa nini vile? Hapo sasa inaleta fujo kidogo. Unaweza kuona kama je, maeneo mengine tumefanya makosa, ilikuwa ni haikuwa vema kuzaliwa katika maeneo mipakani. Unajua Mrundi au Mrwanda unaweza kumfahamu hata kwa Kiswahili tu. Ukimwambia atamke nne kama hivi ninavyotamka nne, itakuwa shida kidogo, itabidi aseme ine. Umeona? Kwa hiyo Kiswahili cha kwangu kama hivi ukianza kunihoji, maana Uswahili wa kwangu mzuri sana kuliko hao waliokuwa wananihoji wakati mwingine. Sasa ina maana hapo ndipo kidogo inaleta tashwishi kidogo. Na hii kama inakwenda, ndio nasema haina afya. Ndio maana unaona kama sasa hizi tunaanza kujiona kama je, watu wa Kigoma au watu wa huko sio halisi kweli sisi kuwa nchi hii, au imekuwaje? Ndio unaona inaleta shida kidogo namna hiyo. Ndio.
Labda pamoja na yote ya huo ukanda, lakini mmekuwa pia mna watu hawa ambao wamehojiwa wamekuwa ni watu ambao wanaonekana wamekosoa serikali hii ya awamu ya tano, yaani kwa kuisema kwa maana wanaofikiri wao. Je, unafikiri hawa yanahusiana na ile ambayo limetokea? Lakini je, Watanzania wangependa labda, tumeambiwa wanatokea Kigoma, labda uambie kijiji gani, wilaya gani, ili kuweka ile.
Okay. Inawezekana akawa yanahusiana kwa sababu ndio maana nasema timing yake ndio inaleta mashaka. Kwa nini sasa? Na kwa sababu utaona akina Nondo, akina Niwemugizi, yote timing yake imekuwa ni hiyo hiyo. Kwa ndio maana hata kama si wazi, lakini inatia shaka kwamba inaweza kuwa mwelekeo wake ni huo. Mimi kijiji nachotoka kinaitwa kijiji cha Mbizi. Kijiji cha Mbizi kiko kata ya Kakonko, wilaya mpya ya Kakonko. Na pale kijijini pale ile familia yetu ni maarufu sana. Ni mahali ambapo makaburi haya mambo yameni, kwa sababu yalishatokea huko miaka ya nyuma. Kwa makusudi kabisa, wakati baba yangu na mama yangu waliofariki, baba yangu alifariki mwaka 2009 na mama yangu mzazi alifariki mwaka 2013. Nilitoa maelekezo kwa ndugu zangu kwa sababu najua mambo haya na mimi ni mtu wakati wote wa kusema kweli. Nikasema Tuweke makaburi haya sebuleni. Yaani ina maana pale nyumbani ukifika makaburi ya baba yangu mzazi na mama yangu mzazi yako sebuleni, yani mbele kabisa ya nyumba, na yako ya baba na mama, kwa makusudi kama haya, sababu wanaenda wanauliza hata katika mahojiano, kaburi la baba amezikwa wapi, yuko wapi? Hayo lazima yanakuwepo katika masuala kama haya, na hata leo tumeulizwa. Kwa hiyo vile vile asili ya ukoo wetu iko katika kijiji kinaitwa Kanyonza. Kanyonza ni kijiji ambacho kiko vile vile Kakonko. Ukifika Kanyonza utauliza familia ya Magambo, huyu alikuwa ni baba mkubwa tuseme. Ni ukoo maarufu pale vile vile, asili yetu iko pale na ni rahisi kujua kwa mtu yoyote hata kufahamu kwamba huyu ni anatokea hapa, ni asili yetu kabisa ya muda mrefu. Kwa hiyo ni Mtanzania kwa maana ya Mtanzania, na kijiji cha Mbizi kule Kanyonza wanaweza kuthibitisha kwa undani sana pia. Ndio.
Lakini licha ya kuchukua passport, kipi ambacho kinafuata?
Kinachofuata sasa hakijulikani. Ina maana sasa hizi ndio kama vile tunasubiria kwamba kitu gani zaidi baada ya hapo, baada ya kutoa maelezo ndio hapa tunasubiria. Lakini tu la msingi ni kwamba mimi ni mhubiri wa Injili na mhubiri wa kweli ya neno la Mungu, na kama ni mhubiri wa kweli ya neno la Mungu, hakuna kitu chochote kitakachonitenga kuhubiri Injili ya kweli. Hakuna kitu chochote kitakachonitenga, hata kifo. Mitume na manabii waliotangulia walipitia mambo kama haya au zaidi ya haya, lakini walikuwa firm, walikuwa imara mpaka dakika mwisho. Na mimi ndivyo hivyo, wito wangu ndio huo, na nimejitoa kuwa hivyo kwa gharama yoyote ile, iwe kifo, iwe chochote, lakini kweli ya Injili lazima ihubiriwe.
Nini ujumbe kwa waumini wako?
Ujumbe kwa waumini wangu sasa hivi, maana yake kwa sababu hatujui chochote kinachoendelea, lakini tunaamini kama ni uraia labda watafute kitu kingine, lakini kama ni uraia labda watafute swala jingine. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na kazi mpaka chochote kile kitakachojitokeza. Kwa hiyo ni amani kwa sasa mpaka pale itakapotokea jambo jingine, basi tutajulishana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.